Matokeo, lakini pia naamini hata mchezo wa leo mnajua kwamba Yanga hajapoteza kwa sababu ya ubora. Yanga amepoteza kwa sababu hawa jamaa waliitaka mechi zaidi, afu Yanga alikuwa na relax kuonyesha wachezaji wake, kutambulisha wachezaji.
Baraka, nizungumzie, nimeshuhudia mikimbio mingi sana hii leo ya Young Africans. Si kikosi cha kwanza na wala si kikosi cha pili. Walimu wengi wa Afrika Kusini mpira wa spidi ndio morali wao. Pengine haswa tunaenda kutarajia dabi ya namna gani haswa? Jana pasina shaka mmewaona majirani.
Ndio. Of course kwanza kuna kitu cha tofauti kwa huyu mwalimu tumekishuhudia. Ujue unapoiangalia iangalie katika jicho la kiufundi. Matokeo unaweza ukawa disappointed ukaona huna timu. Kwamba Yanga kuna kitu kocha kakileta kwamba wanapopoteza mpira wanakuwa na high yani recovery rate, ile wanaita recovering rate, yani inakuwa ni haraka sana, yani tunarudisha mpira kwa haraka sana. Ni kitu ambacho kizuri na cha tofauti kwenye Yanga sasa hivi. Mmoja mmoja, sawa, yani ile uwezo wake wa kucheza mpira, uwezo wake ule wa kumiliki mpira umeongezeka, si umeona? Ni kocha ambaye anahitaji timu icheze kwa high intensity, si umeona? Yani kwamba asipoe mtu uwanjani, yani wachezaji wote wao wanacheza kwa kupambana, si umeelewa? Kwa ni kitu.
Zungumzia Hussein Zokoani ndugu yangu.
Ah, bwana wewe what a player bwana. Kiukweli kila mtu amemuona uwezo wake. Hakuna mtu ambaye hajaona uwezo Hussein Zokoani. Nafasi chache alizozipata yule Sheikh Toure tumeona. Umeona striker anavyokaa kwenye nafasi. Umeona mikimbio ya striker.
Umeanza kwenye striker.
Nimezungumzia striker. Umeona striker anakaa kwenye nafasi. Yaani unamuona kabisa pale ambapo tunahitaji striker awepo ili winga au midfield apige pasi, striker anakuwepo. Tumekishuhudia kwa Ibrahim Toure. Lakini pia winga, sawa, ama kiungo wa pembeni, vile anavyotakiwa kukimbia, vile anavyotakiwa kudrive mpira, vile anavyotakiwa kuingia, kukati na kutokea pembeni, tunaona mikimbio anaifanya yule nani, Zokoani. Lakini pia tumeona nani yule Kangwanda. Mimi niwaambie kitu kimoja katika mchezaji ambao wana Yanga watamfaidi sana, nawaambie ukweli. Zokoani ni mchezaji ambaye ana makimbio mizuri, ana talent kubwa sana, na ana uwezo wa kukushawishi kwa sababu ana sifa za kiwinga. Lakini katika mchezaji ambaye analaza, mimi nawaambia yule Kangwanda analaza sana. Muangalie, ni mchezaji ambaye akipata mpira ana composure kubwa, anajiamini, ana utulivu, yani anafanya anachojisikia kufanya. Sio ni kwa sababu tu mechi ni ya kucheza na ile, unajua kuna wachezaji ambao kila mtu anaamini kwamba hawa akicheza huyu na huyu na huyu hapa ingekuwa balaa. Hakikutokea kikosi hicho, lakini right kwamba kingetokea kikosi hicho, yani kwamba tunaijua ile timu yetu ile Yanga ambayo sisi tunaiona kwamba yupo nao na wale wachezaji, ingizo jipya limeingia, tungeshuhudia mambo mengi sana.
Umezungumzia nafasi ya ushambuliaji, nianze kugusia hapa Ibrahim Doumbia, Osman Wabuza, lakini pia vile vile twende tukamzungumzie Zech Toure. Unazungumziaje performance zao?
Bwana, usikompea watu, ni watu wawili tofauti brother. Yaani jana tumemwangalia kila mtu anamsema. Sawa, kacheza mechi nne. Yaani yeye baada ya mechi tatu, hizo mechi tatu zote yeye anasemwa. Lakini Sheikh Toure leo na mimi hapa naondoka. Sawa, sitaki kumzungumzia Sheikh Toure, lakini mimi natamani uoji watu wengine kama yupo atakayemzungumzia vibaya Sheikh Toure, hata wa Simba na kuruhusu kama uoji, atakayemzungumzia Sheikh Toure vibaya. Angalia ameingia kwenye box ile. Sawa, anavyoingia mikimbio yake ya kwenye box unaona kabisa ni mtu ambaye anajua space, lakini pia anajua namna gani ya kuliattack goli. Kuna moja ile kafenti kampiga fenti sema beki kamzidi nguvu pale, sijui umeona. Lakini kuna nyingine imepigwa vipas alivyoingia nayo kwenda kupress kipa akaicheza. Ya unaona kabisa huyu ni forward, huyu analitaka goli, huyu anapenda kufunga. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna vitu vya tofauti sana, huwezi kumfanisha yule na mchezaji wetu, tofauti kabisa. Yeah.
12 baada ya performance ya leo sasa.
Mimi niwaambie
Maana kila mmoja anaonekana kama silaha amezificha hivi.
Na hiki kitu mimi nimekipenda sana kwa sababu hao jamaa leo tungewazalilisha tukawapiga goli 7, 8, 9 au ngapi au 5 au ngapi. Yaani in short ushindi mkubwa wa aina yote. Simba kuna namna wasingeweza kuleta timu. Nakwambia ukweli. Wangetafuta sababu yote sababu washaanza sababu Zanzibar hapafai. Kwa hiyo hii tumewatamanisha. Na mimi niwaambie kuna ka confidence wamekapata, lakini hako ka confidence ndio katakachoenda kuwaua na katakachoenda kuwaliza kule wapi. Mimi nakwambia ukweli, lakini pia tusisahau jamani, mpira ni mchezo wa wazi. Tusisahau kuwasifia wapinzani wetu. Hawa jamaa wanajua mpira. Kuna namba 12, kuna namba 10, sawa, kuna midfield yao pale. Yaani ukiwaangalia ni watu ambao wanajua mpira, wana utulivu, wana composure. Yaani mchezaji unamwona kabisa huyu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza timu kubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi tumepata game kweli, tumepata game nzuri, japokuwa sisi hatukutaka kuicheza mechi kweli, lakini wao wametupa mechi kweli. Kwa hiyo ni jambo zuri na of course mimi natamani mechi ijayo ya Yanga Day waje watu zaidi ya hawa.
Djigui Diarra anaruhusu goli kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya mazoezi.
Hapa nakuja sasa hivi, namaliza dakika moja tunakuja nayo. Nimetaitiwa hapa. Dakika moja. Privadinho.
Tumzungumzie Djigui Diarra, ameruhusu goli leo.
Of course ni kweli kwa sababu unapoatakiwa, yanapotokea makosa kwenye backline yako lazima ufungwe. Wewe ni kipa unazuia, lakini unatakiwa pia mabeki wakusaidie kuzuia. Kama umeangalia leo makosa ya katikati yaliyotokea ni ubovu wa Baka ambaye wa Boka ambaye sio kihalisia ni namba 5.